Katika makaburi naona tuna maandalizi yanaendelea kwa ajili ya kumhifadhi siku ya kesho. Tunaona kuna majina ya Membe Membe kwenye makaburi mengine mengi mengi. Tutafahamu wale ni wakina nani, lakini pia yeye amezikwa hapa kama ni sehemu ya makaburi ya familia ama nini?
Sawa sawa, hiyo ni sehemu ya familia. Hiyo ni sehemu ya familia inahusu Membe tu, kwamba hata mimi nikifariki naona nitakuwepo huku. Kwa hiyo hata mwenzangu atakuja naye atakuja huku. Kuna kaburi pale na rangi ya ina marumaru nyeupe kwenye lile banda lile. Lile ndio baba yetu Mzee Camillus Anthony alipolala. Ile yenye light blue ile pale ndio alipolala mama yetu Cecilia John Membe.
Kwenye kibanda kabisa.
Kwenye kibanda kabisa pale. Haya, hii unaoiona hapa, hii kubwa ya kati, hii ndio ya kaka yetu wa kwanza kabisa kuzaliwa. Ndio amelala hapa, anaitwa Simon Camillus Membe. Okay. Ile ya kushoto kwake kule ni dada yetu anaitwa Esther Camillus Membe. Ile ya kushoto tena pale, yule ni mjomba ambayo mama yetu na yule ni mtu na kaka yake. Na kuna nyingine iko pale na msalaba wa blue. Yule ni baba yetu mdogo. Yule ni baba yetu mdogo, yule ni mdogo wa baba yetu. Ndio amelala pale. Sasa na leo ile unaona inaandaliwa ndio ya Mheshimiwa Bernard Camillus Membe.
Kwa hiyo hili ni eneo la makaburi ya familia.
Hili ni eneo la ni makaburi ya Wakristo wote kwa hapa kijijini kwetu Chiponda. Lakini tu kila ukienda utavozidi kwenda pale umekuta ya kina Membe. Kuna sehemu utaenda utakuta ya kina Michenje. Utaenda utakuta familia nyingine ya kina Kambona. Naona iko hivyo. Yani iko hivyo.
Okay. Sawa, asante sana na mimi nakushukuru sana.
Asante. Na sisi tunawashukuru sana.
Na poleni sana kwa msiba huu.
Tunashukuru sana. Karibuni sana. Tumzike shujaa wetu.
Asante.
Yeah.